Taasisi za serikali. Tumefanya huu shughuli pamoja na partner wetu Dynatech ambao wametuweza ku partner na sisi as Oracle ili tuweze kuwa na hii shughuli pamoja na taasisi za serikali. Huu mfumo ambao wa Oracle ambao tunaongelea utasaidia tuweze kufanya awareness ama tuweze kujulisha taasisi tofauti za serikali benefits za kutumia mfumo wa Oracle ambao inaweza kuweza kuimprove data security in terms of data ambao tumeweka ya citizens wa Tanzania, na pia tuweze kuweza kufanya information replication, redundancy na jinsi ambazo tunaweza secure data ya citizens wa Tanzania. La kwanza ni data security. Data ni jambo ambalo liko na very in terms of the importance of having secure data we cannot overemphasize, kwa sababu unapopoteza data ama data yako ambayo inapoingia kwenye mikono ambayo sio sahihi iweza kuwa na madhara kwenye nchi. So in that case it's very important for us to ensure that we have secured our data.
Kwa majina naitwa Majaliwa John, ni afisa TEHAMA natokea Wakala wa Majengo Tanzania. Tuko hapa kwa ajili ya forum na watu wa Dynatech Solution wakishirikiana na watu wa Oracle kwa ajili ya kutoa awareness juu ya mfumo wa Oracle Database. Katika dunia kuna kitaalamu tunaita kuna database management system nyingi, lakini kati ya hayo kuna Oracle Database. Sasa ukifanya comparison na mifumo mingine ya database software utakuta Oracle Database inatoa uniqueness ya mambo mengi sana katika utengenezaji wa mifumo mingi serikalini. Ndio maana ukiangalia katika taasisi nyingi tunapenda kutumia Oracle Database kwa sababu ni mfumo ambao uko vizuri sana kwenye masuala ya usalama, lakini pia una offer solution nyingi sana katika mifumo mingi, lakini pia inatoa mwingiliano na platform nyingine kwa urahisi zaidi ukilinganisha na mifumo mingine ya database management system.
Naitwa Kevin Kituli, ni afisa TEHAMA LATRA. Nimekuja hapa leo katika mkusanyiko huu wa LATRA wa Oracle kuweza kuchukua ujuzi zaidi katika mifumo ambayo tunayotarajia kuitumia kuitengeneza, kwa sababu sisi kama serikali tunatumia mifumo yetu, lakini pia nataka tujue zaidi mifumo ya dunia inavyofanya kazi ili tuweze kuongeza ujuzi na utendaji zaidi katika matumizi ya teknolojia kwenye serikali na taasisi zetu zote. Sisi kama mimi binafsi kama afisa TEHAMA nimeshatumia teknolojia zao kadhaa, ambao moja ni lugha ya kutengenezea mifumo, na tunawafahamu kwa ubobezi wao waliokuwa nao na ujuzi waliokuwa nao kwao, na tunazidi kuchukua ujuzi zaidi mwingine hapa kuweza kuongeza ufanisi katika kuweza kuhifadhi ya data zetu zaidi na mifumo mizuri zaidi ya kutengeneza data kwa sasa. Maana tunapohamia kila kitu kitakuwa kwenye sehemu ya TEHAMA na kutumia kompyuta zaidi kwa ajili ya kuweza kuweka ufanisi zaidi katika utendaji.
Kwa majina naitwa Exaudi Kimboi, ni Managing Director wa Dynatech Solution Limited. Dynatech Solution Limited ni kampuni inayohusika na masuala ya ICT Tanzania, tukiwa na experience ya zaidi ya miaka 16 tukifanya kazi pamoja na serikali zaidi kwa asilimia 85 na banks. Event yetu ya leo imehusiana zaidi na namna gani tunashirikiana na serikali kutokana na mabadiliko makubwa ya teknolojia yanayoendelea. Dynatech Solution Limited tunafanya kazi na washirika mbalimbali duniani ikiwepo kampuni ya Oracle ambayo ndio kampuni inayoongoza duniani kwenye kutengeneza mifumo ya TEHAMA. Kwa hiyo sisi ni wawakilishi wa Oracle Tanzania. Kwa hiyo tukaona ni vizuri tushirikiane na serikali na Oracle, Oracle ikiwa inaelezea sekta ya public sector, teknolojia mpya iliyoko walionayo na teknolojia mpya ambayo iko sokoni sasa hivi. Lakini pia tunashukuru serikali kwa sababu kuna mifumo mipya ambayo inatumika, namna gani ya kuiboresha Na namna gani tunaweza wakahitaji mifumo mpya bila kuathiri ile mifumo ya zamani iliyokuwepo. Kwa hiyo ni programu ambayo tumeiandaa ili kufanya interchange ya knowledge kati ya serikali na sisi, tukijifunza kutoka kwa wenzetu wa serikali na sisi wa upande wa private sector tukiwaeleza ni kitu gani ambacho kipya kiko sokoni na namna gani sisi kama kampuni binafsi ya Tanzania tumeweza kushirikiana na kampuni nyingine kutoka Marekani kuleta teknolojia mpya ili kwa ajili ya kuisaidia serikali zaidi na sekta nyingine binafsi kutoa huduma kwa haraka na kwa ubora ili mwananchi aweze kupata huduma bora zaidi na serikali iweze kuona matokeo ya kila inacho invest katika maeneo mbalimbali ya sekta ya ICT.